Mti huu kama unavyoona majani yake kwa ukubwa wake unapendeza ukiutazama. Ni mti ambao unajulikana kama mkola. Kwa watu wa Mwanza wa maeneo ya Mkolani wanajua kwa sababu gani Mkolani pameitwa hivyo. Ni kwa sababu katikati ya soko lile kuna mti uliokatwa ulikuwa unaitwa jina hili mkola. Ndio maana mpaka leo maeneo hayo yakiitwa Mkolani. Sasa kwa nini mkola? Huu ndio mkola wenyewe huu. Na ukiangalia magome yake yamekatwakatwa sana, unaonesha una faida nyingi sana kwa mwanadamu. Watu watanikubalia kwa hasa kwa waganga wa kienyeji wanaoishi mazingira hayo ya kanda ya Ziwa. Huu ndio mti unaoitwa ni mti wanaooga waganga. Kama mnavyofahamu, waganga wanatibu magonjwa mbalimbali. Waganga wanakutana na wagonjwa mbalimbali na kuwatibu, na hasa wale wagonjwa wanaohusika na masuala mazima ya kutibiwa kwa uchawi kutoka, wanakuwa wanafuatiliwa na uchawi na kufikia hatua hata mganga yule kufuatiliwa na wachawi. Sasa huu mkola ukitoa magome yake ukawa unaoga, basi nguvu ya wachawi inakuwa ni ndogo kufuatilia. Lakini mkola unatibu zaidi kutoa mapepo. Mkola unatibu matatizo ya tumbo, unavuta biashara mpenzi, lakini pia una nguvu za kutoa ndago mbaya na kusafisha mtu nyota yake na kurudisha nyota iliyochukuliwa au iliyoibiwa. Lakini mkola una maajabu mengine zaidi kwa ajili ya kutibu watoto pamoja na mazindiko. Mkola ni dawa ambayo ukiichanganya na dawa nyingine inaweza ikatibu kila kitu. Lakini pia wachawi huutumia mkola huu pia. Una nguvu katika maajabu mazima ya kuchanganya na dawa zingine kwa ajili ya kuingizia uchawi na kumharibu mtu. Pengine unaweza ukamharibu mtu kwa namna yoyote unayotaka. Mkola una maajabu mengi zaidi. Lakini pia magome yake na mizizi yake inaweza pia ikaingizwa katika tiba mbalimbali. Kwa hiyo kama unajua kabisa kwamba mkola unafanya kazi gani, huwezi kukosa kipande cha gome au unga unaotokana na magome au mzizi wake ndani kwako. Kwa watu wa jamii ya Wasukuma, Wanyamwezi pamoja na makabila yanayohusiana na miji hiyo, mizizi kama hii ya mkola huwa haikosi ndani, na hata kama ikikosa basi baada ya muda fulani ataununua na kuwa nao ndani, na pengine kuufuata na kuuchimba. Namna ya kuuchimba ama namna ya kuuchukua huchukuliwa kwa masharti maalum. Wengine wanakuja kumwaga unga, wengine wanakuja kwa mazindiko maalum au matambiko maalum kwa ajili ya kuchukua mkola huu. Mkola una maajabu mengi zaidi. Ungana nami katika grupu la YouTube, grupu la WhatsApp ili niweze kukupa makala mengi zaidi. Njoo andika niunge, nitakuunga na upate mengi zaidi. Kwa namba zangu ambazo ni 0765848500. Utaenda utapata faida nyingi sana. Asante na karibu.